Tugeukie ulingo wa siasa. Wanasiasa wanaotafuta nafasi ya mgombea mwenza wa Raila Odinga wana saa 24 kutuma ombi, na kamati ya watu 7 iliyoundwa kumtafuta mgombea mwenza wa Odinga imesema kuwa kikao cha kwanza kimefanyika hii leo katika makao makuu ya Azimio. Mwanahabari wetu Nayoma Sampao na mengi zaidi.
Kamati ya watu 7 waliopewa fursa ya kumsaidia mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya hii leo walifanya mkutano wao wa kwanza kati ya mikutano kadhaa inayotarajiwa kufanyika ndani ya siku 6 zilizosalia kabla ya kutangaza anayefaa kuwa mgombea mwenza. Katika mkutano wao wa kwanza, kamati hiyo ilimteua aliyekuwa mbunge wa kwanza Noah Wekesa kama mwenyekiti wake. Kamati hiyo imevitaka vyama 26 vinavyounda muungano wa Azimio kupendekeza majina ya wale wanaotaka nafasi ya mgombea mwenza kwa kamati hiyo.
The committee requests any constituent party members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance that wishes to nominate any person for consideration as a candidate for the position of Deputy President of the coalition to submit the name of such a person by close of business tomorrow, Thursday, on 5th April 2022.
Kamati hiyo haitaruhusu mtu ambaye sio mwanachama wa vyama katika muungano wa Azimio kuwania kiti hicho.
The committee shall only consider candidates who are members of the constituent party, members of the Azimio la Umoja One Kenya Alliance.
Swala la ni nani atakayekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga linazidi kuibua mazungumzo mitaani. Viongozi kadhaa wametajwa kugombea kiti hicho. Kamati hiyo aidha haijaweka wazi mbinu watakayotumia kuafikia uamuzi wao. Nayoma Sampao, NTV, Nairobi.